Sasa moja kwa moja hadi ukumbi wa Bomas ambapo mwanahabari wetu Melita Oletenges amekita kambi atujuze mengi zaidi. Melita, ni kipi tusichokifahamu?
Naam, barabara kabisa mwenzangu Frida, ni kama ulivyosema, kamati ya mazungumzo ya maridhiano ya kitaifa imerejelea vikao vyao hii leo katika ukumbi wa Bomas, na hapo awali tuliweza kuwashuhudia tu wanakamati vile vile wenyekiti kutoka upande wa Azimio na vile vile upande wa Kenya Kwanza wakiingia mkutanoni pamoja na wanakamati wa kamati za kiufundi pande zote mbili ambao bila shaka wamekuwa wakiwasaidia wanakamati wanaoendesha mazungumzo haya. Kumbuka kwamba Frida, baada ya Wakenya, mashirika tofauti, asasi za kiraia kuwasilisha mapendekezo yao mbele ya kamati hii, basi shughuli nzima, mchakato mzima wa kuanza kujadili maswala hayo vipengee moja baada ya nyingine, basi inaanza rasmi. Kumbuka kwamba hapa ndipo mahali ambapo basi mrengo wa Azimio na vile vile chama tawala cha Kenya Kwanza au UDA basi watakuwa wakizungumza tu na kuona ni vipi ambavyo watakuwa wakiafikiana au kutofautiana kuhusu hoja ambazo zimependekezwa na baadaye kuandika taarifa nzima kuwajulisha tu Wakenya ni yapi ambayo wameweza kuafikia kama kamati. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tunapiga darubini na kumakinika zaidi tu kufahamu ni yapi ambayo watakuwa wakijadili. Kunradhi. Kumbuka kwamba katika mapendekezo yaliyowasilishwa basi tuliweza tu kuona vipengee muhimu kama vile kubuniwa kwa tume ya uchaguzi IEBC upya, mashirika tofauti yakipendekeza hoja ambazo wanadai kwamba ndiyo mwafaka zaidi kubuni tume hiyo. Kumbuka vile vile kumekuweko na swala la uaminifu kwa vyama ambalo ni swala nyeti hasa ambalo linatokea baada ya uchaguzi ambapo wabunge wanaonekana kuvuka na kujiunga na vyama vingine. Kwa hivyo ni shughuli ambayo itakuwa inaleta hoja nyingi zaidi mbele ya kamati hii ambayo watakuwa wakijadili tu na vile vile kufahamu ni vipi ambavyo watakuwa wakiafikiana. Kumbuka kwamba Frida, vile vile kumekuwa tu na changamoto kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakidai kwamba hawana imani na kamati hii, lakini wenyekiti ambao wanaongoza dau hili bila shaka wameshikilia na kusema kwamba dau hili litavuka salama salmin na kuhakikisha kwamba jukumu ambalo walipewa na viongozi kutoka pande zote mbili, ikiwa ni Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, basi litakuwa linaafikiwa kikamilifu. Kwa hivyo turuhusu tu tuweze kumakinika zaidi Frida, ili baadaye tuweze kuwajuza watazamaji wetu. Kwako studioni Frida.